Hapo hapo kwa Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hapo ndio tunataka kuguzia ya kwamba mimi nataka kuambia Mkikuyu ya kwamba msiruhusu tena kudanganywa tena Mheshimiwa Gachagua. Shida ambayo Mkikuyu anapitia leo ni Gachagua ndiye alileta shida hii kwa Wakikuyu. Then leo Gachagua anataka kutujifanya hata yeye ni mtakatifu kwamba Ruto ni mbaya zaidi. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, Gachagua ndiye aliwapotosha akawaambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, Uhuru Kenyatta ameibia Wakikuyu. Imekuwaje leo hii anasema kwamba yeye angesikiza Uhuru Kenyatta awange mess? Nataka kuambia Wakikuyu mahali popote ulipo, msidanganywe na Rigathi Gachagua. Gachagua anatafuta self interest yenye haibebi interest ya Mkikuyu, kwa sababu Mkikuyu huyu anaumia leo kwa sababu Gachagua ndiye alimpeleka kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo la pili nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, heshimu Mheshimiwa the Right Honorable Ndindi Nyoro. Heshimu Ndindi Nyoro kabisa.
The upcoming deputy
Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, heshimu Mheshimiwa Ndindi Nyoro kabisa. Kama kuna mjumbe Kenya hii kwa wajumbe 349 ambaye anastahili kuheshimika ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, na sababu lake sio kwa sababu ya handout, ila ni maendeleo ambayo imefanya Kiharu constituency kwa wananchi ambao wanawakilishwa. So ukisikiza Gachagua anamchokoza Ndindi Nyoro ili amsikie kwamba amesimama upande wapi. Ndindi Nyoro, nataka kukuambia kitu moja. Tafuta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mzungumze na yeye akupele maelekezo. Tafuta gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, mzungumuze kama jamii. Tafuta chairman Maina Njenga, utafute Peter Munya, mzungumuze kama viongozi ambao wanajali wa Kikuyu, kwa sababu tumeona kwamba Gachagua ako na interest yake personal ambayo kama ya Gachagua ya kutajirika. Kama huyu ndio mtu ambaye tumeona kwamba alilipa goons kuibia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mamake mbuzi kwake nyumbani, na maaskari walikuwepo, Recce Squad walikuwa na walikuwa wamenyamaza kwa sababu order from above ambaye ni Gachagua.
kwake nyumbani.
William Ruto hakukuwa Kenya, William Ruto alikuwa France. So tunataka kuambia Gachagua hauna chako wala hauna lako hapa ndani taifa la Kenya, na una chako hadi Mount Kenya. Mount Kenya tunataka kiongozi kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ameshimika na kabila zote. Gachagua hawezi fuatwa hata na Muluya. Na kama kuna Muluya anamfuata Gachagua ni mwizi. Na kama kuna Mjaluo anamfuata Gachagua na mtapeli pia.
Ni mwizi, wote ni wezi.
Kama kuna Masai anamfuata Gachagua ni muuaji. Hakuna mtu ambaye ako na akili timamu anaweza fuata Geoffrey Rigathi wa Gachagua.
Yes.
Never.
Hakuna.
Gachagua hata kuweka kwa meza na Maina Njenga ni usiku na mchana.
Yes.
Maina Njenga kuna viongozi wengi kabila zote ambao anafuata Mheshimiwa Maina Njenga. Then huyu ndiye anaambia Maina Njenga ni Mungiki kwa sababu anataka interest yake. Maina Njenga imekuwepo na serikali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakuwa anapambana naye. Na kuna mahali Mheshimiwa Maina Njenga amesimama anasema kwamba anataka kuwa kingpin ya jamii ya Gema. Hakuna. But Gachagua nia yake na maoni yake atakuwa kiongozi wa Wakikuyu ili Wakikuyu wamwabudu. Never. Kwa hii dunia hii Gachagua hawezi kuwa kiongozi wa Kikuyu. Wakikuyu hawezi ongozwa na waizi, na hawezi ongozwa na mwizi, na Mkikuyu hawezi ongozwa na wale ambao watapeli kama Mheshimiwa Gachagua.
Na hata wai
Kikuyu anaumia kwa sababu Gachagua. Uhuru alisema mchague mzee. Gachagua alisema huyu mzee haiwezi kubalika wala usiki kule Milima Kenya. Tunasema hadi sisi pia hatuwezi ruhusu katika hii ardhi ya taifa la Kenya Gachagua tena potoshe Wakikuyu na Waluhya. Hatuwezi ruhusu.
Yes.
Wakati imefika, nataka kuambia Wakikuyu, muko na kingpin ni moja, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na muko na viongozi ambao tunaweza kana katika kwenye meza ya kitaifa ambao ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Muko na viongozi kama Irungu Kang'ata. Muko na viongozi kama Maina Njenga chairman. Na muko na viongozi kama Peter Munya kule Meru. Hao ndio viongozi tunataka kujadiliana nao kuhusu mambo ya siasa. Tapeli Gachagua atafute mahali ya kudanganya. Kama Ruto ni mbaya, we pia ni mbaya. Na kama Ruto ni muuaji, we pia ni muuaji. Sasa Gachagua ananiambia ati Ruto ndiye ateka Wakenya nyara. Wakati alikuwa anateka Wakenya nyara alikuwa deputy. Kwa nini huko anaongea?
alikuwango wapi?
Ulikuwa anga wapi bwana? Wacha kutubeba ufala Gachagua.
Tena kutudanganya. Ni mchezo wanatuchezea.
Wacha kutubeba mama bwana.
Ni mchezo wanatuchezea na hii vampire.
Wacha kutubeba chezo mama bwana.
Mnatuchezea mchezo na hii vampire. Mnataka kutuletea ufala.
Wacha ujinga. Wakati wa Kenya walikuwa nauliwa, wakati ulikuwa deputy president ulikuwa unanyamaza. Sasa leo hii unataka kutulecture ati Ruto ndiye anaua Wakenya.
Wewe ulikuwa wapi wakati ulikuwa kufisi? Si ulikuwa unanyamaza? Wakenya wangapi wameuliwa ukiwa deputy? Ni magendo gani imefanyika ukiwa deputy? Si hata umelipana hapo mbuzi Uhuru Kenyatta zimeibiwa. Siko kwa record. Sasa unataka tukusamee kwa sababu umetolewa. My friend, tunakujulisha kwamba Mount Kenya kiongozi ni mmoja, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Uhuru Muigai Kenyatta
Huyo ndio kingpin. Akitoka tutajadiliana kama chama atachukua ama Ndindi Nyoro.
ama Ndindi Nyoro.
But hii siasa yako ya kumbavu, my friend, tafuta kwa Nyeri huko huko kwako, lakini Mount Kenya haiwezi ongozwa na waizi. Asanteni sana. Kidogo alafu.